Mtasimamia kikamilifu mapambano dhidi ya rushwa, mtadhibiti uvujaji wa siri za serikali katika zama hizi za utandawazi, na mtakuwa mstari wa mbele katika kutunza siri za serikali za mitaa. Siri za serikali zikitoka nje zinasababisha serikali kudharaulika na pia inaweza kuleta mgogoro baina ya wananchi na serikali. Bado wapo baadhi ya watumishi mnaowasimamia wanaotembea na majarada ya siri yakiwa hayajafunikwa. Wengine wanakwenda na nyaraka za serikali nyumbani, wengine wanatoa taarifa kuhusu nyaraka au jambo fulani kwenye baa, na hivyo kusababisha heshima ya usalama wa nyaraka za serikali kutokuzingatiwa na hivyo kuhatarisha ustawi wa taifa letu. Tunaamini mtashiriki, mtaibua vyanzo na kuendelea kupanga rasilimali watu katika ukusanyaji wa mapato na wakati mwingine kushauri namna nzuri ya kupata rasilimali watu ili kusaidia kukusanya mapato katika mazingira yenye uhaba wa watumishi. Nne, mtasimamia kikamilifu mapambano dhidi ya rushwa, mtadhibiti uvujaji wa siri za serikali katika zama hizi za utandawazi, na mtakuwa mstari wa mbele katika kutunza siri za serikali za mitaa. Sita, mtadumisha uhusiano mwema baina yenu na watumishi walio chini yenu kwa kuzingatia kuwa kila mtumishi anao mchango katika kuboresha utendaji kazi kwenye kituo chake cha kazi.
Ameongelea swala zima la utekelezaji wa vikao vya kisheria. Halmashauri au serikali za mitaa ndiyo msingi wa maendeleo wa wananchi kujiletea maendeleo katika maeneo yao, na mara nyingi mipango ya maendeleo inatakiwa ianzie kwenye vikao vile vya lower level kabisa.
Tunapokutana kama kikao kazi kama hiki, tunakumbushwa mambo mbalimbali ya usimamizi wa rasilimali watu kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Kwa hiyo kikao kama hiki kinatukumbusha taratibu za kuzingatia katika kusimamia hawa watumishi ambao ni wengi na kwa asilimia kubwa wako katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo wito wa kikao hiki kwa leo, sisi kama maafisa utumishi tunaenda kutekeleza maagizo ambayo yametolewa na viongozi wetu ambao tutapitishwa kwenye mada mbalimbali, vile vile kutukumbusha mambo mbalimbali. Maana msipokumbushana mara kwa mara, wakati mwingine mnasahau yale ambayo mnapaswa kuyatekeleza.
Na tunategemea kwamba baada ya kikao hiki watumishi hawa watakwenda kutekeleza hasa katika kufuatisha kauli mbiu yetu inayosema usimamizi imara wa rasilimali watu ni kichocheo katika utoaji wa huduma bora. Kwa hiyo tunawa empower, tunawajengea uwezo ili wakatekeleza majukumu yao. Kwa hiyo nadhani kwamba kikao kitakuwa na impact kubwa, na tunashukuru sana kwa namna ambavyo tumeshirikiana katika kuratibu kikao.